Siku ya 14 katika mfululizo wa siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ameendelea kuwa mwema, ameendelea kujibu maombi yetu. Ikiwa bado hujapokea majibu ya maombi yako, na kutia moyo usikate tamaa, endelea kuomba, Bwana atakutendea mema. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 na fungu la 21 inaonyesha wakati ambapo Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanasafiri katika maji. Ghafla dhoruba ikaanza wakati mitume walikuwa katika kuvuka pamoja na Yesu. Dhoruba ikapiga, Biblia inasema chombo kiliyumba. Na unajua wale mitume wakati dhoruba inapiga, Yesu akiwa amelala, walikuwa wakipambana na dhoruba ile. Historia inaonyesha ya kwamba wengi wa mitume walikuwa na uzoefu na masuala ya kwenye maji. Kwa hivyo wakajua ya kwamba wanaweza kuikabili dhoruba ile. Dhoruba inapiga, wakawa wanatumia nguvu na ujuzi na uwezo waliokuwa nao. Walipigana na dhoruba ile, lakini haikuwezekana. Msikilizaji, ziko nyakati ambazo dhoruba za maisha zinapopiga, tumekuwa tukitumia ujuzi na uelewa wetu. Ziko nyakati ambazo tumemwacha Yesu aendelee kulala. Tumetegemea ujuzi wetu, tumetegemea fedha, tumewategemea wanadamu wenzetu. Najua naongea na mtu ambaye vyote hivyo vimefika mwisho. Ujuzi wako haujakusaidia, fedha zako hazijakusaidia, wale ambao ulidhani wangekusaidia hawajakusaidia. Msikilizaji, nakukumbusha ya kwamba umemwacha Yesu amelala chomboni. Wanafunzi walienda wakamwamsha Yesu, na walipomwamsha Yesu, Biblia inasema Yesu alikemea upepo na dhoruba ikakoma. Na kutia moyo siku ya leo katika mfululizo wa siku 40 za maombi, mwamshe Yesu. Hutaweza kupigana na dhoruba wewe mwenyewe. Sijui una dhoruba gani maishani. Umejaribu, si umeona hata wewe hujafanikiwa. Na kutia moyo siku ya leo, mwamshe Yesu. Mwambie Bwana, pigana vita yangu. Mwambie Bwana, pigana katika dhoruba hii. Bwana alikemea na upepo ukakoma. O Bwana, na akemee dhoruba maishani mwako siku ya leo. Bwana na atulize kila aina ya upepo unaovuma katika maisha yako. Nguvu ya Bwana ni nguvu ile ile, haijachuja, haijapungua. Anaweza kutuliza dhoruba maishani mwako ikiwa utamwalika na ikiwa utampatia nafasi. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu naye tupenda. Asante kwa sababu ya fursa ya siku 40 za maombi ambayo umeileta kwetu. Bwana, kuna pepo katika maisha yetu. Bwana, kuna dhoruba ambazo zinapiga maishani mwetu. Tuliacha uendelee kulala. Siku 40 za maombi tunakuamsha. Bwana, tunaleta dhoruba zetu kwako. Tuliza kila aina ya upepo. Bwana, tuliza kila dhoruba. Kuna dhoruba za malazi, hali ya uchumi kuwa mbaya, kila aina ya dhoruba. Bwana, tuliza, kwa sababu wewe ni Bwana utulizaye dhoruba. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba